Kwa dakika 5 tu. Kwa dakika 5 tu. Kwa dakika 5. Kuku anaenda 5. Hii ni mtaa kwa mtaa biriani ambayo inapatikana hapa Msaada Garage kila siku za Ijumaa. Wananiita Amri the Business CEO kwa mtaa kwa mtaa, chini ya udhamini pia wa Baba Mary Bucha. Malapa kuna bucha nyingi sana za nyama, lakini ukitaka nyama nzuri na leo leo, karibu sana kwa Baba Mary Bucha. Tunahesabu moja, tunahesabu 10 mpaka 1. Tukisema moja, tunaenda kuanza kula kuku wetu. Jamani, tenganisha mifupa na nyama. Tenganisha mifupa na nyama. Mifupa weka hapa, hamna kupiga faul.
Yaani chanja chanja chanja.
Jamani, tuanze kuhesabu kwa pamoja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Watu wanakula huko. Acha ujinga, kula kuku. Hakikisha mifupa inaachana na nyama, hakikisha mifupa inaachana na nyama. Chambua, hakikisha mifupa inaachana na nyama. Nani anaangalia saa? Nani anaangalia dakika? Nani anaangalia dakika? Wewe kula kuku! Kaka, weka hapa, watu waone, watu waone unachokula, watu waone. Watu waone unachokula, watu waone. Watu waone unachokula. Acha ujinga, kula kuku. Watu wanakula huko. Kaka, usile chini, kula juu, watu waone. Oya, dakika zinaenda. Hakikisha mifupa inaachana na nyama, hakikisha mifupa inaachana na nyama. Usicheze faulo, macho anakuona. Bado dakika 3. Watu wanakula huko. Hakikisha mifupa inaachana na nyama. Dakika ngapi? Bado dakika 2. Bado dakika 2, bado dakika 2, bado dakika 2. Bado dakika 2. Bado hatujaona matumaini. Watu wanachambua tu, midomoni havifiki. Watu wanachambua. Wapi Amri the Business? Watu wanakula huku. Ah, haturuhusu kumsaidia mtu. Hii ni kuku analiwa, kuku analiwa. Watu wanakula kuku. Maisha yenyewe yako wapi? Acha tule. Kula nyama, hakuna kunyamaza. Bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi? Bado dakika 1 na sekunde 40. Bado dakika 1 na sekunde 40. Vipi hapa kuna matumaini hapa? Hapa je? Hapa je? Hakikisha paulo hii, paulo hii. Mifupa iachane na nyama, hiyo paulo hiyo. Macho amekuona. Wapi mtaa kwa mtaa? Wewe, hii ni watu wanakula huko. Bado dakika ngapi? Bado sekunde 50. Bado sekunde 50. Bado sekunde.
Moja hii. Oya bwana, twendeni. Oya, tusetini sekunde ngapi? 20.
Haya, tuondoke.
Moja. Tuna sekunde 20. Tuna sekunde 20. Sekunde 20. Sekunde 20. Una na mbwembwe. Eti kamaliza nikaeka moja. Wewe piga picha kamaliza. Piga picha huyu kamaliza. Hapo.
DJ. Jamani, angalieni. Angalieni kwanza hapa. Huyu mshiriki namba 3.
Hii sio hii.
Hapa unawekea ugali unalia hapa kabisa.
Paulo. Hamna kitu.
Ugali unalia. Ugali unalia kabisa. Kaka pia sogeni nyuma watoto.
Huyu kachambua. Huyu kachambua.
Huyu kachagua.
Kachambua.
Huyu kachagua.
Oya, huyu vipi? Hapa. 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 Oya, hiyo imeisha bwana. Imeisha hiyo. Bwana. Sasa uko vizuri. Mwanaume kula ndo ukafanye kazi.
Piga kelele!
Mwamba.
Bana, huyu hapa ndiye mshindi wa mtaa kwa mtaa. Mziki kidogo. Bana, huyu hapa ndio mshindi. Bwana, unajisikiaje kwanza kuwa mshindi kwenye shindano la kula? Maana hili shindano alihitaji vitu vingi sana zaidi ya kula. Unajisikiaje kuwa mshindi?
Kwanza najisikia vizuri kuwa mshindi. Kitu cha kwanza kilichonifanya niwe mshindi, kwanza mashabiki zangu wakati wanaona nyinyi mnakuja tu, wakaanza kunihamasisha, usiogope, wewe ukifika pale cha kufanya wewe kula kuku, usiangalie mtu yoyote. Kwa mashabiki zangu ndio waliochangia mimi mpaka mimi nishinde, so mimi yani watu wangu.
Tunaona umefyeka mpaka mifupa, ibaki mifupa tu pale. Yaani hakuna nyama iliyobaki. Tuseme siri ya ushindi ni nini? Unakula sana au kuna kitu cha ziada labda unacho?
Bwana, siri ya ushindi ni kwamba ukifika katika pambano inabidi uwe serious na pambano, ushanielewa? Mwingine anaweza kaniona kama mimi nikipita naweza kaninyosha vidole, yule mroho bwana, hamna. Sio kama ni uroho. Ili yani inabidi kwenye shindano uwe serious kabisa na shindano. Mimi nilichofanya mimi ni kuwa serious kwenye shindano, sio kwamba ni uroho au nini, hamna kitu kama hicho.
Kuna siri ya kuwa mwana Simba na ushindi wa leo?
Siri Simba pia imechangia kiasi kikubwa kwa sababu jana nilipata ushindi na leo mimi nimepata ushindi. Kwa hiyo taifa lote, yani mimi ninachokifanya mimi kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Kwa hiyo wana Yanga.
Bana, ubaya, ubaya, ubaya.
Ubwela, ubwela, ubwela.
Bwana, shangwe nyingi kwa mshindi huyu hapa. Sasa huyu ndo mshindi namba 2, si ndio? Bana, unajisikiaje kuwa mshindi namba 2? Wewe kwanza ni mshindi namba 2,
Mshindi wetu wa pili huyo.
Wanakuita nani mwanangu? Usmani. Nyama kibao umeacha hapo lakini. Hizo nyama unalia ugali ndugu yangu. Bado. Kilichokufanya ushinde leo nilikuja umeshiba biriani nini? Au mtaa kwa mtaa alikupa biriani? Au mtaa kwa mtaa alikupa biriani kwanza? Au sio? Basi mashindano yanakuja tu kuone kama umeshinda bwana. Ah, bwana. Bwana, mshindi namba 3 ndio huyo hapa.
Ndio mimi.
Bana, wewe unakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Amadi.
Amadi. Angalia kamera ile pale.
Jina maarufu Pendo.
Pendo. Bwana, unajisikiaje kwanza kuingia kwenye shindano?
Mimi najisikia kwanza vizuri. Kwanza cha kwanza watu wote walikuwa waamini kama mimi naweza nikamaliza huyu. Wasema huyu meno hawana, nikamwambiaje ndio utaona.
Jamani.
Nikawa hata. Kwa hiyo hapa yenyewe ni ushindi mmoja mkubwa sana.
Wewe naona umemung'unya?
Hamna, anatafunika, nimemwambia kuku huyo anatafunika.
Unamwambia nini mwanzilishi wa shindano hili?
Mimi namwombea vizuri na aendeleze na bado tunajipanga. Kwa leo tulikuwa bado tuna wasiwasi.
Hongera sana.
Bwana, sasa hivi tuko na muasisi ya mwanzilishi wa mashindano. Huyu hapa anaitwa Amri the Business. Kwanza kuandaa shindano kama hili unajisikiaje kwenye mitaa kama watu wanashangilia shindano?
Hii program
Kwa hiyo atoe heshima kwa Tonge Nyama. Jina linaendana ulivyo.
Bwana, mimi naitwa Mr. Tonge Nyama. Sisi hapa kazi yetu ni kuhakikisha watu wanakula kwenye mitaa. Kwa hiyo tumeshafanya Karume kwa Dar es Salaam, tumeshafanya Karume na tumeshafanya Sharisham, tumeshafanya nanili Ilala Garden. Ilala Garden sasa hivi ndio tuko hapa Buguruni Malapa. Na hii Tonge Nyama ni sehemu nyingine tumeshafanya sana. Tonge Nyama tushafanya matamasha zaidi ya 30. Lakini sasa kwa Dar es Salaam maana yake tumeanza mtaa kwa mtaa. Watu wanakula huku wanaliwa, mama yuko jikoni.
Na wazo mpaka limepelekea wewe kuanzisha haya mashindano ilikuwa ni nini?
Lengo ni kutengeneza mahusiano, watu waburudike. Watu wana stress, watu wanapitia changamoto. Hizi ni burudani zilikuwepo kabla hata ya huo mpira. Yes, wazee wetu walipenda na vilifurahisha, na kupitia hii tunaongea na vijana tunahamasishana, hii sio, hii ndio, tukae tuishi uzalendo kwanza kupitia hii Tonge Nyama, kuku analiwa. Kwa hiyo na hii tunaifanya kuku analiwa, tuna target ya kuja kufanya kubwa zaidi hapa Ilala Garden pale. Kwa hiyo tayari acha tuziguse kwanza, tuviguse vijiwe, tuviguse vijiwe kweli kweli, tutavigonga hapa Ilala, kisha tunaenda kulifanya lidude lile. Tukitoka hapo tunaenda tena wilaya nyingine. Unaona? Kwa hiyo Amri the Business sio wa mtaa kwa mtaa biliani, ana support na kuwezesha pia.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Yes, tunashukuru pia hata Bucha ambayo leo wamesupport pia Baba Mary Bucha, na tunakaribisha wengine kwa sababu hii ni platform.
Yeah.
Yeyote anaweza kusogea tukaungana naye kupitia Kuku Analiwa ambayo ni Tonge Nyama Tanzania.
Sawa sawa. Bana Amri the Business, karibu. Hongera kwanza kwa kufanikisha majambo. Mtaa kwa mtaa inafanya vitu kibao. Kwa watu ambao Amri the Business umewashangaza kwa mengi ambayo umefanya, na leo umefanya kingine hiki hapa. Kipi kipya hapa Dar es Salaam? Kwanza tuambie Watanzania kwa nini
Tumekuja na programu hii hapa kuangalia, je, vijana wana uwezo wa kula, vijana wako vizuri kwenye sekta, lakini pia ni muunganiko wa kuunganisha mitaa, umeona bwana, kushow love, kuonyesha upendo pia na kujua baadhi ya changamoto za mitaa kupitia hii Kuku Analiwa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamehudhuria kwenye hii hafla ya Kuku Analiwa na watu wameweza kuwaungisha kina mama ambao wanauzauza sambusa mitaa hii, watu wamenunua maji, umeelewa, watu wamekuja kununua nyama kwa mdhamini wetu Baba Mary Butcher, na kupitia hii Kuku Analiwa pia mtaa kwa mtaa biriani, Ijumaa watakuja pia kula biriani bata. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na nashukuru sana kwa 69Mediatz kufika kwenye tukio hili, lakini niwaambie tu tumependa sana vibe ya watu wa Malapa. Kwa hiyo hii tunairudia tena tarehe 31 ya mwezi huu, mwisho wa mwezi, na tayari washiriki washajitokeza ambao watashiriki pia hiyo tarehe 31, akiwemo mshiriki huyu hapa namba 1. Karibu bwana. Huyu ni mshiriki ambaye tutakuwa naye tarehe 31, tunairudia hapa hapa. Unaelewa bwana, una kitu cha kuzungumza bwana?
bana, kweli tumbo liko vizuri?
Bwana, bila shaka, bila shaka.
Meno anang'ata mifupa.
Hai bwana, bila shaka na natamani siku hiyo tarehe 31 tusiwe wachache, tuwe wengi kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuona watu kama hivi na kusupport. Kwa hiyo tarehe 31 watu wasikose.
Au sio? Bana, fresh sana. Tutaona siku tutakuwepo hapa tuone uwezo. Bana, mwingine una atakuwepo eh?
Mshiriki atakuwepo.
Fresh kabisa. Kamera ile pale.
Bana, tumbo liko vizuri kabisa.
Aliko vizuri mwanangu.
Meno yako vizuri.
Meno yako vizuri.
Kuku atalika. Mshindi unategemea kwa mshindi ni wewe?
Nategemea kwa mshindi kwa 100% kutokana na uwezo na kunajiamini.
Au sio?
Unajua naweza nikala kuku mzima kwa dakika 3.
Hata wawili fresh.
Hata wawili.
Bana, shukrani sana. Utaona siku hiyo kama uwezo upo.
Next ijayo mwambie kama hivyo washabiki kibao, mabosi, mafansi kibao, wajumuike.
Tupo na mshiriki mwingine ambaye anatarajiwa tarehe 30, si ndio Amri? Atakuja tarehe 30, atakuja kushindana kwenye mashindano haya ya kula kuku, na tumemwona mama hapa. Habari yako?
Nzuri.
Nimeambiwa wewe ni mshiriki ambaye sikio anatarajiwa kuwa mshindi wa mashindano ya kula kuku ndani ya dakika ngapi? 5 eh? Ndani ya dakika 5. Kweli utaweza kula kuku ndani ya dakika 5?
Nitaweza.
Wanawake wanaweza?
Nitaweza, wanawake tunaweza.
Kama Rais Samia anavyoweza.
Mbona mama anaweza na mimi nitaweza.
Sasa wanasema bwana akina mama bwana waonege tu hivyo na sura zao za pole, ila wanaenda hao. Kwa hiyo siku hiyo tutegemea utagaragiza wanaume hapa vibaya vibaya.
Nitawapa mfano wanaume. Nitakula kuku kwa dakika 5. Kama mama anaweza na mimi nitaweza.
Sawa, wanakuita mama nani?
Mama Nasibu.
Mama Nasibu. Basi Mama Nasibu, Mungu ajalie wewe mshindi siku hiyo.
Haya.
Haya, asante sana.
Haya.